Pale mkoani Arusha, timu ya Simba imefanikiwa kufuzu kwa hatua ya nusu fainali ya mashindano ya kombe la shirikisho la Tanzania baada ya kushinda bao 1-0 dhidi ya timu ya Madini ya mkoani Arusha. Bao pekee la ushindi kwa upande wa Simba limefungwa na mshambuliaji wa kimataifa kutoka nchini Burundi, Laudit Mavugo, na kuifanya Simba ipate ushindi mwembamba na kusonga mbele kwa hatua ya nusu fainali.
Angefanyeje yule golikipa asingefikia, na matokeo yake yeye na wachezaji wenzake wakabaki kidogo kutoka katika lango lake.
King Laudit Mavugo anawaamsha mashabiki wa Simba kanda kaskazini walioingia kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Makosa aliyofanya beki Hamisi Hamisi, Mavugo akagonga kichwa na golikipa wake pia alikuwa amekwisha kuondoka Ramadhani Chalamanda. Uwanja umelipuka kwa shangwe.
Naam, ni bao la Simba likifungwa na King Lodi Laudit Mavugo dakika ya 55 na kuifanya Simba ifuzu kwa hatua ya nusu fainali. Kwa ushindi huo, Simba wanaungana na Mbao ya mkoani Mwanza kufuzu kwa hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la Tanzania baada ya Mbao hapo jana kuishinda timu ya Kagera Sugar Wanankurukumbi mabao 2-1 katika mchezo uliofanyika nyumbani kwa Kagera Sugar uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Simba na Mbao wanasubiri timu nyingine mbili katika hatua ya nusu fainali, ambapo kwa mujibu wa ratiba ambayo TFF itatangaza hapo baadaye, bingwa mtetezi Yanga amepangwa kucheza na timu ya Tanzania Prisons katika tarehe itakayotangazwa baadaye, huku matajiri wa Azam wakiwaalika Ndanda Kuchere kutoka mkoani Mtwara katika mchezo mwingine wa robo fainali. Kumbuka mtazamaji.